Sauti na wewe. Utakapoomba unapiga kelele mbele za Bwana kwa sababu hauko kwenye njia yake. Wewe sio mwanaye, maanake Mungu anasikia sauti ya mwanaye. Wewe ni nani sasa mpaka kusikie? Wako watu walipoona wakina Paulo wanahubiri, wanatenda muujiza, wanasikiwa, na wao wakasimama wakaanza kuomba kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, pepo watoke. Pepo akawauliza, wewe ni nani? Na Paulo akajua na Yesu anajua, nyinyi ni akina nani? Wakapigwa mpaka wakatembea uchi, kwa sababu waliingilia vita isiyohusu. Haleluya. Jina hili halitumiwi na kila mtu. Jina la Yesu katika vita linamtumia aliye mwana wa Yesu wa Mungu. Mtu akifanyika mwana wa Mungu ana mamlaka juu ya jina la Yesu Kristo. Jina hili linatumiwa na walioshikamana naye, kutumiwa na walioshikamana naye. Ukishikamana na Yesu unaweza kulitumia jina likakuvusha mahali pasipo daraja, kwa sababu Bwana ndiye mwenye mamlaka. Kwa nguvu ya Yesu, nguvu ya Mungu, nguvu ya jina la Yesu ipo katika watoto wake. Na ndio maana anasikia Bwana huwasikiliza wale wamtafutao, wale wanyenyekevu, waliomjua, waliojikana na dunia, waliojikataa, waliosema sitakwenda katika maovu, nitakwenda kwenye njia ya Mungu ili nisiache. Tangu zamani mliacha njia ya Bwana mkafuata njia zenu. Mmefuata njia zenu. Ziko njia zetu na ziko njia za Bwana. Mstari wa 14.
Tasoma. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
Bwana ni nguvu zangu. Kwa ili uwe na nguvu ya kimungu lazima uwe upande wa Bwana. Yaani naposema uwe upande wa Bwana, maana yake uache maovu ili uwe mtu wa Mungu, ili usimame upande wa Mungu. Anasema Bwana ni nguvu zangu, ataniokoa. Kwa nguvu ya Kristo ipo katika Mungu. Maana yake mtu akiwa upande wa Kristo anayo nguvu. Kwa nguvu ya Mungu ipo ndani ya watu walioshikamana naye. Ukikaa mbali na Bwana, Bwana anakuacha. Bwana anasahau. Bwana atakusahau, hatasikia malalamiko yako. Zaburi 116 asema, nampenda Bwana kwa kuwa anasikiliza kilio changu. Mauti na kuzimu ziliponiita, alinisaidia. Nampenda Bwana kwa kuwa ananisikia. Kamba za mauti ziliponizinga, alinisaidia. Kwa mujibu wa kwamba Mkristo akishikamana na Mungu akasahau yanayovutia ya duniani, yanaonekana kwa macho, lakini kazi yake ni kukuingiza katika jehanamu ya moto. Lakini yasiyoonekana macho ya kawaida, yasiyoonekana kwa macho ya kawaida, yanakupeleka katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Imani, haki ya Kristo imedhihirika katika imani iliyo katika Kristo Yesu, sio imani iliyo kwa kumtegemea mwanadamu. Kwa hiyo ipate haki ya Mungu imedhihirika kupitia kifo cha mwanawe, imani iliyo katika Kristo Yesu, kwa sababu watu Wayahudi au Israeli hawakutumia imani, waliona papo kwa papo. Bwana asifiwe. Kwa ndio maana nasema si hakuna tofauti, maana watu wametenda dhambi. Sasa kwa sasa haki ya Mungu ya watenda dhambi imepatikana kwa njia ya kumwamini Kristo. Kwa mtu akimwamini Kristo, maana yake amepata haki ya Mungu. Sasa ukiwa na haki ya Mungu, maana yake lazima uitunze haki ya Mungu kwa matendo unayoyatenda. Ukisimama katikati ya watu uwe tofauti na wao, uonekane wewe ni tofauti. Ndivyo ilivyo kuitunza haki ya Mungu. Kwa ili Mungu akae ndani yako, na Yesu Kristo akasema mimi na Baba yangu tutakaa ndani yako. Mkikaa ndani yangu, maana yake mkizishika sheria zangu mkazitenda, mimi na Baba yangu tutakaa ndani yako. Wewe atakuwa ni nguvu yako katika Zaburi, atakuwa msaada wako, atakuwa kimbilio. Utakapomwita ataitika, kwa sababu anaijua sauti ya mtoto wake. Haleluya, haleluya. Lazima ujue sauti ya baba yako. Zipo sauti zinakushawishi, lakini sio sauti ya Mungu. Ukiwa mwana wa Mungu utaijua sauti ya Mungu. Sio kila sauti ni sauti ya Mungu. Unasikia sauti inakwambia nenda kamkamate, fanya naye vita, mtukane, mjibu. Hiyo sio sauti ya Mungu. Lazima ujue sauti ya baba yako inakwambia mjibu, mkwaruze.
Jibu, mwambie hiyo ni sauti ya nani? Lazima ujiulize, sauti ya Mungu, sauti ya Mungu, hii ni sauti ya baba yangu. Mimi sio wa mataifa, nimefanyika kuwa mwana wa Mungu kwa sababu nimemwamini. Wote waliompokea aliwapa uwezo kuwa wa kufanyika wana wa Mungu. Sasa mwana wa Mungu anajua sauti ya babake. Sasa unaposikia sauti inakwambia mjibu, uliza inakwambia ujibu nini? Bwana asifiwe. Ikikwambia jibu vibaya, hiyo sio sauti ya Mungu. Ikisema nyamaza, hebu nyamaza, basi uisikilize unaosema nyamaza, unasema nitanyanyasika sana, nitaonekana mimi sifai. Lakini nikikwambia ndugu yangu, ukisimama katika sauti ya Kristo, inakuja kwa upole na unyenyekevu, inakwambia tulia, acha ninyamazie hilo, usiseme. Lakini unakuta inakuja sauti inasema mwambie chane anakufanyia nini, mwambie wewe ni mnyonge kiasi hicho, sema naye, kitu kipo nyuma kinalalamika, mjibu, mwambie. Sasa unapojibu afu hujajibu kama kwa sababu sio sauti ya Mungu, utaingia katika kukosa, utazalisha shida juu ya shida, kwa sababu Mungu ana sauti yake na shetani ana sauti yake. Ziko sauti lazima mwana wa Mungu zitofautishe. Unapomwambia, unajibishana na mke wako, unajibishana na watoto wako, lingine inasema beba limtipiga, hiyo ni sauti ya Mungu. Jiulize, ni sauti ya nani? Ziko sauti zinazotofautisha kati ya baba yetu na asiye baba yetu. Asiye baba yetu anayo sauti yake, iko sauti ya Mungu na iko sauti ya shetani. Ziko sauti zingine zinakwambia hebu mjibu, mwambie hivi. Mtoto amefanya kosa, unaweza ukabeba kitu kenye ncha kali na ukampigia. Unaiuliza, roho iliyoniamsha kufanya ni roho ya Mungu. Mungu ni Mungu wa rehema, ni mwenye mamlaka. Mke wako amekosea, unanyanyuka, unabeba bonge la kitu, unataka kuua, ni roho ya Mungu. Lazima ujiulize, hii sauti iliyoniambia nibebe jiwe nipige ni sauti ya Mungu? Kwa kila sauti ina mababa yake, kila sauti ina wanawake, kila sauti ina watoto wake, kila sauti ina baba yake. Kwa ukijibu sauti ya shetani ukaitendea kazi, umemtii shetani, umempinga Mungu. Lakini ukiitii sauti ya Mungu, umempinga shetani, umemtii Mungu. Anasema mpingeni shetani naye atawakimbia, mkaribieni Mungu naye atawakaribia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatukumbusha jinsi ya kuzitambua sauti za Mungu na sauti za shetani. Mko wawili nyumbani, mwingine anaongea kauli ya ustaarabu, alafu mwingine roho inamwambia hebu mwambie hivi. Wewe mwenyewe unajua kinachonisisitiza niseme sio cha Mungu. Lazima tuulize, hii sauti ya nani? Kwa sababu mtu wa Mungu ana baba yake ambaye anajua sauti ya baba yake. Sauti ya baba yake ni katika mema, haipo katika mabaya. Imekwambia ua, inakwambia angamiza, inakwambia fanya hivi, piga. Biblia inasema haipaswi mtumishi wa Mungu kuwa mgomvi. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa unapoanza ratiba za kugombana, lazima ujiulize, hii sauti inayonisukuma niende kupigana ni nini? Ni sauti ya baba yangu? Ni sauti ya Mungu? Ni sauti ya nani? Bwana asifiwe. Lazima ujue sauti ya baba yako. Maana yake amesema haki yake imedhihirika katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Ukiwa na imani nyingine tofauti na imani iliyo katika Kristo Yesu, hakuna uzima wa milele. Uzima wa milele unapatikana na haki ya Mungu inapatikana katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Haijalishi kwa Waisraeli hakuna tofauti, kwa sababu wote wametenda dhambi. Hasa haki yake inapatikana kwa imani sasa, sio kwa kuona kama wao walivyoona. Ukizini unapigwa mawe, hukumu hapo hapo, hakuna kusema siku ya mwisho. Ile ndio kauli halisi inayotumia ya usemi wa wanadamu wanaosema hukumu ni hapa hapa duniani. Ilikuwepo katika Agano la Kale, ukishafumaniwa umezini unauawa. Sasa Agano Jipya linasema imani, haki inapatikana kwa imani, na hukumu haijawekwa hapo hapo, ipo siku ya mwisho. Bwana asifiwe. Zamani hukumu ilikuwa hapo hapo, lakini sasa Biblia inasema hukumu kwa siku ya mwisho, haipo papo kwa papo. Kwa hiyo maana tunachosema ni kwamba watu wa Mungu lazima tujue tunaye Baba anayetupenda, na sauti ya baba yako ujue, ili inayosisitiza nifanye ni nini kinasema. Kuna roho inaniambia jibishana naye, inataka nijibu nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mbona mnanyamaza?
Jiulize, hii sauti inayosema jibu inasema ujibu nini, ili ujue sauti ya baba yako. Haleluya. Sauti ya baba yako itakupa cha kujibu kilicho chema. Ukiona inakusukuma kujibu kwenye baya, sema hii sauti sio ya Mungu, nitanyamaza. Ukisema nitanyamaza, utaiona amani ya Kristo ikikutawala. Amesema amani, amani iwe nanyi, yani amani iwe pamoja nasi kila wakati. Tuwe na amani, tuwe na furaha katika Kristo. Sasa utakapoona hujajibu ukanyamaza, alafu anaendelea, mshangilie Bwana maana umeshinda. Kwa sababu umeshinda. Inawezekana ulikuwa ni mwiba, shetani alikutega katika mwili, apige katika roho ili uwe mfu. Uwe sikilepa unayetembea. Unakuja ibadani lakini umeshakosa vya kutosha. Zamani ilikuwa watu hata kuingia patakatifu kiingia na makosa wauawa. Lakini leo ibada zetu zimejawa hata wazinzi na wazinifu wako ibadani, na anaondoka na kipindi anasimamia. Kwa nini? Kwa sababu ni kama utukufu wa Mungu umetoweka. Lakini si kweli. Biblia inasema yaache magugu yakuwe pamoja na ngano. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu hataki ayaondoe kwanza, acha yawepo, ili kwamba siku ile Biblia inasema atatenganisha magugu na ngano, alafu yale magugu yakusanywe yapigwe moto, na hayo iliyo ngano iwekwe katika ghala, kwa kusudi na wote kuchanganyikana pamoja na maovu yao. Ni kwamba yaache magugu yakuwe pamoja na ngano. Lakini swali langu, wewe ni gugu au ngano? Fanya upelelezi ndani ya moyo wako. Unayoyafanya yamebeba haki ya Kristo? Yale unayoishi nayo, unayotembea nayo, yapo katika Kristo? Wewe ni gugu au ngano? Umekusudia kusubiri siku ya mavuno ili ukavunwa uingie katika moto? Fanya kutafakari kabla haijaja siku mbaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia katika mstari Ibrania sura ya 3 hiyo hiyo mstari wa 24 anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. 25, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake iliyoonyesha ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimilivu. Narudia mstari wa 25, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimilifu wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa. Amemfanya kuwa upatanisho. Amesema wote watapewa neema ya haki kwa Yesu Kristo, ambaye Yesu Kristo amefanywa kuwa upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Lakini anasema kwa njia ya imani katika Kristo Yesu amebeba dhambi zetu, ameziachilia. Alivyozichukua dhambi za ulimwengu akaziachilia katika uvumilivu wa Mungu. Bwana asifiwe. Anasema akazichukua kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimilivu wa Mungu dhambi zote zilizotanguliwa kufanya. Yesu Kristo alizichukua dhambi zetu akaziachilia katika uvumilivu wa Mungu. Yaani kule kuumia kwa Mungu akaziachilia dhambi zote, akaziachilia katika uvumilivu wa Mungu. Zote dhambi zilizotanguliwa kufanya. Sasa ndipo anasema apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kumhesabu haki, mwenye kumhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Mwenye kumhesabia haki yeye. Kwa nini alibeba dhambi zote alafu akaziweka katika ustahimilivu wa Mungu? Anasema ili ahesabiwe haki yeye mwenye kumwamini nani? Yesu. Kwa sababu za kuibeba dhambi zetu ni kwamba tuhesabiwe haki. Na tumesema haki inapatikana kwa njia ya imani.
Iliyo katika Kristo Yesu. Kwa ili tuhesabiwe haki, lazima tuamini katika Kristo. Ukiamini katika dini yoyote, ukiamini kwa wanadamu, ukimwamini askofu badala ya Kristo, anasema imani ili uhesabiwe haki lazima umwamini katika imani iliyo katika Kristo Yesu, sio iliyo katika miungu mingine, sio iliyo katika kuabudu miungu mingine, bali iliyo katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kujua hilo, lazima Wakristo tujitazame tazame, tujimulike mulike na neno la Kristo. Tukijimulika na neno hili, tutajiona madhaifu yetu. Tukitaka kujua namna tulivyopendeza, tunajimulika kwa kioo, lakini Biblia ni kioo cha mtu wa rohoni, ili ajione amesimama namna gani. Kwa lazima ujue kulisoma neno lake ili haki ya Mungu idhihirike ndani yako. Kwa haki ya Mungu inadhihirika, neno kudhihirika inaonekana. Bwana asifiwe. Anasema ambaye manabii wa Torati na manabii inathibitisha. Torati na manabii zinathibitisha. Zinathibitisha nini? Ni kweli kwamba Torati na manabii zilithibitisha hii imani? Matendo sura ya 10 mstari wa 42 na 43. 43 tutaona namna manabii na Torati zinashuhudia imani iliyo katika Kristo Yesu. Zilitangulia kuyasema. Kwa Torati ilithibitisha kwamba tutapata imani, tutapata agano jipya lililo katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Lakini mstari wa 42, Paulo hapa Petro alikuwa anazungumza, labda kabla hujasoma msomaji atakayesikiliza aelewe. Petro alikuwa ameitwa na Kornelio katika nyumba yake ili akifika pale apate kumwambia chochote, lakini Mungu alikuwa ameshamwambia Petro ya kwamba usiwaite watu wangu najisi, kwa sababu waliamini mataifa ni wachafu. Najisi maana yake ni uchafu. Kwa hiyo waliamini ni wachafu. Sasa wakati ametuma watu Kornelio, kama Mungu alivyomwambia, akamuite mtu mmoja akae katika Yafa, jina lake aitwaye Petro, asema akamwambie, atakwambia ya kupasayo. Ndipo akawatuma watu wake. Walipofika pale, Petro akashikamana nao, akaja akakuta huyu Kornelio amekusanya watu wengi katika nyumba yake wanaoendelea kuomba. Sema, nilikuwa katika nyumba yangu nikiomba, nikifanya ibada na watu hao, niliona malaika na mtu mwenye mavazi meupe akishuka kwangu, akaniambia, sadaka zako na sala zako zimekubalika mbele yangu, lakini mtume mtu kaende katika nchi ya Yafa, katika mji wa Yafa, akawaambie, atamkuta mtu kule, atawaambia yawapasayo kufanya. Sasa alipofika Petro, ndipo haya maneno ya mstari wa 42, 43 na huko juu alipoanza kufungua kinywa chake akaanza kusema maneno haya. Naomba nisomee.
Mstari wa 42. Nasoma. Akatuagiza tuwahubiri watu na kushuhudia ya kuwa huyu ndiye aliyeamriwa na Mungu awe mhukumu wa walio hai na wafu.
Na wafu. Anasema kipindi hicho alianza kwa kusema, mmesikia habari za kwamba alikufa siku ya tatu akafufuka. Petro akasema, siku anafufuka, sisi ndiye, ukisoma huko juu, ndio tuliyekula naye baada ya kufufuka. Ukisoma huko juu anasema sisi ndiye tuliyekula naye alipofufuka. Kwa hiyo akatuagiza sasa baada ya kufufuka tuwahubiri watu habari njema za hukumu yake, kwamba yeye ndiye aliyepewa mamlaka ya kuwahukumu walio hai na wafu. Yaani Yesu aliwaagiza mitume wahubiri kwamba hakuna mwingine atakayehukumu watu walio hai na wafu isipokuwa yeye. Sasa akasema, akatuagiza maneno haya, anawaambia wale waliokusanyika katika nyumba ya Bwana Yesu asifiwe. Maneno haya anawaambia watu waliokuwa katika nyumba ya Kornelio. Anawaeleza kanisa lililokuwa katika nyumba ya Kornelio waliokusanyika. Sasa anawaambia Mungu, huyu Yesu alipofufuka, sisi ndiye tuliokula naye. Usikii uongo, Anzia juu utaona Yesu Petro anawaambia, asema siku hizo alipofufuka sisi ndio tuliokula naye. Wale waliodanganya kwamba hakufufuka ni waongo, maana sisi ndiye tuliokula naye alipofufuka, tukala na chakula na tulimuona kabisa. Hakuwatokea watu wote anaposema, asema aliwatokea wale aliowakusudia kuwapa kazi ili watangaze. Akasema akatuagiza tuwahubiri watu habari za njema ya kwamba yeye ndiye atakayewahukumu walio hai na wafu. Mstari wa 24 ambaye wa 44, 43 jeshi, 43, twende 43, sio 44, 43.
Huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi.
Manabii walishuhudia kwamba atakuja ambaye kwa jina lake kila mwaminie ataondolewa dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dhambi za mtu ili ziondolewe lazima zipatikane katika imani, yaani amwaminie. Maana yake imani atakayemwamini, amwaminie, maana yake lazima uwe na imani naye. Atakayemwamini ndiye atakayeondolewa dhambi zake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Atakayemwamini, amesema Yesu aliwaagiza mitume wahubiri kwamba yeye ndiye atakayewahukumu walio hai na wafu. Wewe utahukumiwa na Yesu Kristo. Mamlaka hii alipewa wapi? Wakati amefufuka akasema, nimepewa mamlaka yote duniani na mbinguni. Bwana asifiwe. Kwa ndio maana Petro anamshuhudia anasema amepewa mamlaka ya kuwahukumu walio hai na wafu, na manabii walitabiri kwa ajili yake wakisema kila atakayeliamini jina lake atapata, hatahukumiwa, hatapata hukumu, ataondolewa dhambi zake. Kwa dhambi ndiyo inayokupeleka hukumuni. Kwa hiyo hakuna shaka kujiuliza utaingia mbinguni au hutaingia. Jibu lake unafanya nini? Dhambi ndiyo itakayokupeleka hukumuni. Kwa kama unatenda dhambi, maana yake lazima ujue hukumu iko pale pale. Hata kama unazuia ibada, hata kama unakesha maombi, hata kama unatoa sadaka, hata kama unasaidia wajane, lakini unafanya dhambi, bali dhambi itakusogeza katika hukumu. Dhambi ndio inayokutoa katika haki, inakupeleka katika hukumu. Haijalishi unaimba kiasi gani, haijalishi unaabudu kiasi gani, haijalishi unahubiri kiasi gani, dhambi ndiyo inayo uwezo wa kutenga na Mungu ikakusogeza katika mahukumu. Na atakayehukumu ni nani? Ni Yesu Kristo. Mamlaka yake alipata wapi? Alipofufuka akasema nimepewa na nani? Na Baba, mamlaka yote duniani na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Basi naomba tusimame.